Na tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba familia moja imeachwa katika njia panda baada ya mama kujifungua mtoto ila anamnyonyesha kwa shida kutokana na vidonda kwenye matiti. Chanzo cha masaibu hayo bado ni kitendawili, na kama anavyotueleza Francis Mtalaki, malezi ya mtoto kwa mama huyo yamekuwa dhiki.
Miezi miwili iliyopita Nzigo Karisa alibarikiwa na mtoto, baraka ambayo sasa imekuwa mahangaiko, simanzi na uchungu kila anapotaka kumnyonyesha mtoto.
Uchungu nausikia akiwa yuwanyonya, na baada ya kuwa yuwanyonya, nikisikia ule uchungu akimaliza kunyonya huwa kidogo nasikia kama nimerudi tu nafuu kidogo.
Vidonda vilivyoko kwenye matiti ndiyo chanzo cha haya yote. Kila mara anapojaribu kumnyonyesha mtoto, hatari ya kumwambukiza mtoto huyo maradhi inawakodolea macho, huku hali yao ya maisha ikiwa ngumu, kwani hawawezi gharama ya maziwa ya mtoto.
Hasa baada ya hiyo kuwasha iliendelea na maji yake akawa sasa yakitona pahali ni vidonda, ikazunguka kwenye matiti yote.
Maziwa mengine ni kulingana na pesa, leo tukipata tunamchukulia, kesho tukikosa na baki hivyo, kwa sababu kulingana na mapato. Mimi pia kama mdogo wake sina kazi yoyote ya kufanya, mama mwenyewe pia hana kazi ya kufanya.
Tunataka ushauri juu ya mtoto ili tuweze kujua huyu mtoto ni njia gani mbadala anaweza pata lishe badala ya kuendelea kunyonya na ni kama inamdhuru.
Kulingana na Daktari Mwinga Chokwe, Nzigo Karisa anaugua ugonjwa wa mastitis na anahitaji kupata matibabu ya haraka pamoja na upasuaji ambao utabaini mengi kuhusu hali yake.
Inaweza kuwa ni maziwa yenyewe yamekwama huko, alafu inafanya infection. Inakuwa kama jipu ambalo itakuwa ni muhimu lipasuliwe, itolewe kwa ndani. Lakini pia ni muhimu katika kupasua ijulikane kama isije ikawa ni uvimbe au kitu chochote kimemea kama kansa.
Kwa mtoto, hali hii pia huenda ikamwadhiri kiafya kutokana na kile anachonyonya, ila kwa familia hii changamoto imekuwa ni kupata matibabu yanayofaa ili kumnusuru mtoto na mama mzazi.
Manake isipoangaliwa inaweza kufanya ile kitu inaita gangrene, ambayo itabidi sasa hata titi lenyewe litolewe.
Hiyo kunyonya ananyonya kwa shida, kwa sababu hata yale maziwa pia yako sawa, yana kama kuteleza teleza hivi, but na mtoto akinyonya huwa analia na tumbo kunguruma.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.